Jeni, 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 we Ngai wona matu-inĩ.
Unajua guys, kama mzazi ukitayarisha mtoto wako umpeleke shuleni, unajua that mtoto wako ako kwa mikono salama, like ako sawa, hata wewe ukipiga kazi zako uko stress free. But siku hizi shule zimegeuka, zimekuwa sijui nini. Kidogo kidogo kikaakaa unapigiwa simu unaambiwa, oh, mtoto amefanya, mtoto amefanya, amekufa, mara ameumia, na ni shuleni. Unashindwa wale watu ambao wanapaswa kuwa na shughulikia watoto wako wapi? Hii kesi ya Baby Faiza ambaye shule ilitoa ile report kusema kwamba Baby Faiz alikufa kwa fish pond. Tena familia imekataa hizo reports na imesema kuwa mtoto wao aliuliwa. So kulingana na postmortem, because walifanya postmortem later on. So hao walimu wanajichanganya because remember the head teacher alisema ni yeye alienda kutoa ule mtoto pale. Class teacher pia akasema ni yeye alienda kutoa ule mtoto pale. Gateman pia akasema ni yeye alienda kutoa ule mtoto pale. Si unaona wanajichanganya changanya. So vile familia ilikuwa kali, that's when waliongea na wakasema ukweli kitu kenye kilifanyika. So ninataka niweke haka ka video hapa ka familia, na huyu mwenye mtaona akikimbizwa pale ni class teacher, because wanataka wajue ni nini alifanyia ule mtoto.
Mko wapi?
So mumeona, na ni uchungu sana by the way. Imagine a 3 year old a child, mtoto wa PP1, mtoto mwenye hata hajakaa ile like hajakaa shule sana for long, maybe hata kona mingi kwa ile shule hajazijua. Na ukijaribu kuangalia ile location ama ile place the fish pond inasemekana iko, sidhani kama ule mtoto angeweza kuwa na ile access ya pale. So vile familia walikuwa wakali, gateman, is it gateman or teacher, kuna mwenye alisema kuwa hiyo gate inakaanga ikiwa imefungwa, na mbona wakafungua ile siku ule mtoto alikufa? So familia imekataa na imesema kuwa mtoto aliuliwa. And nowadays, wacha niwaambie wazazi, let's pray for our kids. Wakitoka tu wakienda shule, kama wako boarding, kama wako wapi, make sure unaombea mtoto wako, kwa hujui ule mtu ambaye anaenda kupatana naye pale anajiita mwalimu ni mtu wa aina gani. Watu siku hizi wamejichanganya, watu wameingia kwa cultism and wanakuja shuleni, pale shuleni ndo wana sacrifice watoto wetu. So tuombe watoto wetu, tuweke kwa maombi kabisa kabisa. Siku hizi shule zimeanza sasa kushtua, si kama like enzi za kitambo. Ukijua mtoto wako kwa shule uko sawa, Ni kama kona wewe tu nyumbani, but siku hizi mambo ni tofauti sana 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 sana. So walisema mtoto kuwa alidrown pale kwa fish pond, na ni kitu ambayo ni uongo, cause after the postmortem familia inasema for sure guys, mnajua mtu drown anapaswa kukuaje? Mi najuanga mtu akikunywa maji hata kama bado hajakufa ama hata kama amekufa, tumbo kuwa imefura na ule mtu ni lazima atafinywa kwa tumbo maji itoke. But familia inasema walikuwa pale postmortem ikifanywa, cause obvious postmortem ikifanywa lazima family members wakuwe, wazazi wa mwenda zake nini nini. So ule mtoto hakuwa hata na like hakuna hata tone mmoja ya maji yenye ilitoka kwa ile tumbo.
Hakuna maji ilikuwa hapo. Hakukuwa na maji. Huyo mwili hiyo postmortem imefanyiwa. Mtoto hakuwa na tone hata moja ya maji. Instead huyo mtoto alipelekwa hapo akiwa amekufa. Hakuna kitu kama hiyo. Na lazima wao walikuwa wanataka kufanya postmortem wakiwa peke yao. Huyo mtoto hakuwa na maji. What are they telling us?
Mtoto amekufa, wamemuua. Wamemuua.
Huyo ni kuwa waliua. Alipelekwa hapo maji ndio aanze kusema ati alikufa kwa maji. How comes mtu anaweza kufa kwa maji alafu mwili Imagine how comes?
Inatoka kwa hakuna
Kwa mwili wake. Ndio sasa mniambie. So ni kumaanisha huyu mtoto hata before hata wazazi wapigiwe simu ambao mtoto amepelekwa hospitali, alikuwa already ashakufa. Na hakukufia kwa fish pond, hakudrown. Huyu mtoto maybe alichapwa, akashtuka, akakufa. Na vile walipata wameua, wakachukua waenda kuweka kwa fish pond, ndio waekelee kuwa mtoto alienda pale akakunywa maji. Kwa sasa how comes mtoto ati ana maji hata moja kwa mwili, hata tone moja kwa maji? Kitu alipatikana hiyo ni chakula yenye alikuwa amekula asubuhi, na wanasema kuwa alidrown. Au hiyo ni kitu ambayo hata wa sasa saa hii kila mtu ako like no, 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 no. Huyu mtoto waliua. Na hata ripoti inatoka tu ikisema ya sijui nini, eh? Nawaambia kama Kenya tungemaliza corruption, nchi yetu ingekuwa mahali pazuri sana, nchi yetu ingekuwa mbali sana, lakini ile kitu imejaa ni corruption. Mtu ataenda amefanya, ameua mtu, mpeane pesa, daktari atoe ripoti inakaa hivi, upate hakuna justice. So tutaishi hivyo mpaka lini jamani? We kama mzazi umepeleka mtoto wako shule, umeenda kazi kumtafutia at least ndo kesho akuwe na future mzuri, but ukikaa unapigiwa simu kuwa mtoto amekufa, mtoto ambaye alitoka kwa nyumba yako akiwa salama salmini, akiwa in good health, hakuna kichwa ilikuwa inamuuma, hakuna tumbo ilikuwa inamuuma, but unaambiwa mtoto amekufa. Akienda kuingia pale, wale ma security ama wale watu ambao wanapaswa kukuwa pale walikuwa wapi? Wao wenyewe hata wamechanganyikiwa, hawajui mwenye alienda kuchukua mtoto pale. Ndio ujue ni vitu za uongo wanapeana peana pale. Mtoto alikufia shule, wakachukua mwili wakaenda wakaweka kwa maji. Ndio sasa isemekane kuwa Faiz alikunywa maji. Parents, tuombee watoto wetu, tuombee watoto wetu. Na unaweza pata hata ule mtoto si kuchapwa alichapwa. Hii dunia ina maneno, hii dunia ina mambo, na watu wamejichanganya, watu wamejoin kwa ma groups zenye ni mbaya mbaya, ma groups za kutaka damu. So huwezi jua kitu kilifanyikia ule mtoto. A very cute young boy. Oh my God. Ni uchungu sana. Uchungu sana. Mtoto hata hajamaliza term moja hata pale kwa ile shule. After amejoin PP1. Sasa mniambie mtoto wa PP1 ni nini anakuanga anajua? Huyu mtoto hata unaweza pata kona zote za ile shule ajui, ajui kabisa. Watu wanaekelea mtoto alienda. Na huko kuna kuanga na security, ni lazima mahali kuna maji kukue, kumewekwa fence vizuri. Sasa kama wanamaliza wakubwa tena wamekuja kwa wadogo, tutaficha wapi watoto wetu? Na ni lazima wasome. Tutawaficha wapi? Wazazi sasa wataanza kufanya homeschooling. Kwa sasa, what is this? Eh? Heri basi mtoto wako akose ile masomo na ukue naye akuwe uhai juu sasa what is this? Chungu sana by the way, hiyo story ilinikasirisha sana. Na vitu kama hizi zikihappen, si mtoto wa kwanza huyu, tumeona wengi. Same thing na madaycare. Hii ni kitu tu, mara mtoto akikufia kwa daycare amekuwa choked. Mimi hata nashangaa sana sana. Watoto tutawapeleka wapi? Na hakuna mwenye upatanga justice. Wanakufia kwa high school, hakuna justice. Oh, mara alianguka, oh, mara kifua, na mtoto wako vizuri sana, unajua that huyo mtoto hakuangi na any health complications. Watachapa watoto, wakishaua wanaanza kusema mtoto alianguka.
Waenda wanaongana kwa daktari, anatoa ripoti yenye ni ya uongo. Anyways guys, what do you think about that story? Mimi imeniuma sana sana sana. Subscribe, like, comment and share. Wacha nijue what you think.